Mambo vipi traders, karibuni tena kwenye channel. Naitwa Jobson Edward. Sasa kwa sababu trading ni aina ya biashara ambayo wewe mwenyewe kama trader ndo unatakiwa ujimanage na uhakikishe unajitengenezea system au utaratibu fulani wa kuweza kuitrade au kuwa unaingia kwenye trade pamoja na kutoka kwenye trade. Kwa hiyo it's all about you, ni wewe mwenyewe ndo unatakiwa ujitengenezee system au plan fulani au mpango kazi fulani ambao utakuwa unaufuata, ambao mpango kazi huo unakuwa kama sheria, unakuwa ni kama sheria ambazo zinakuwa umezialign na unakuwa unazifuata day after day. Kila unapokuwa una trade unahakikisha sheria zako unazo kichwani au kwenye karatasi au kwenye simu, popote pale. Unaona? Sasa leo nataka nikuletee sheria 10 ambazo zitakusaidia wewe kuweza kuiapproach biashara ya forex trading na ukaweza kupata profit au ukaweza kupata mafanikio kwa kipindi cha muda mrefu. Unaona, ili uwe na consistent unahitaji kuwa na some rules fulani ambazo unakuwa umezipangilia na unakuwa unazifuata katika biashara yako ya trading ili uweze kufanikiwa. Kwa hiyo leo nipo hapa kwa ajili ya kukupa hizo rules ama sheria ambazo unatakiwa uwe unazifuata ili zikusaidie wewe kwenye biashara yako ya forex trading au stock trading au whatever, kama una trade crypto, unaona. Kwa hiyo make sure unafuatilia hii video mwanzo hadi mwisho ili uweze kujifunza na uweze kupata hizi mbinu za kujua kwamba ni sheria gani ambazo unatakiwa niwe nazo. Kama ambavyo tunafahamu kuna kila sehemu kuna sheria zake, kila sehemu kuna utaratibu ambao watu wanaofuata. Katika kila tasnia almost kuna utaratibu ambao lazima ufuatwe. Umeona, iwe ni kwenye mambo ya mabenki, iwe ni kwenye mambo ya ujenzi, iwe ni kwenye mambo ya uvuvi, kuna utaratibu fulani ambao unakuwa unafuatwa. Kwa hiyo trading na yenyewe kwa sababu ipo duniani na inafanywa na watu, kwa hiyo lazima kuna utaratibu ambao unatakiwa ufuatwe ili uweze kupata mafanikio. Kwa hiyo acha tuanze na utaratibu namba 1. Naam, sheria ya kwanza kabisa ni kulinda usishambuliwe. Lakini wewe utakuwa unashambulia mara chache sana kwa nafasi au opportunity itakapotokea. Lakini kikubwa ni kuhakikisha kwamba unalinda wewe usishambuliwe. Chukulia trading ni kama uwanja wa vita. Kwenye uwanja wa vita manake mnaenda mnapambana, mnakuwa mpo watu wengi labda mnapambana, au tunasema kwamba kuna magroup labda mawili yanapambana. Katika vita pale wewe priority yako ni kwamba ni kulinda usishambuliwe, kulinda usipigwe, usiuawe, lakini hautakiwi kushambulia sana. Yaani hiyo ndo mindset ambayo unatakiwa uwe nayo unapokuwa kwenye trading. Unaona? Lakini chukulia pia tena trading kama kwenye mpira. Unaona? Ukiwa kama kwenye mpira maana yake kuna timu mbili zinashindana. Timu mbili zinapokuwa zinashindana pale, kuna timu moja huwaga inaweza ikaamua kutumia approach fulani ambayo huwaga tunasema watu wa mpira wanaelewa, wanaita counter attack. Counter attack maana yake ni kwamba unakuwa muda wote una defense, unalinda, ila unaenda kushambulia kwa opportunity. Nafasi itakapotokea, nafasi moja hiyo hiyo unaenda unahakikisha unatekeleza wajibu wako. Hivyo hivyo kwenye trading pia unatakiwa uwe defensive minded trader. Yaani unatakiwa muda wote wewe uwaze kuhusu kulinda usishambuliwe. Unapokuwa upo kwenye masoko, kwenye market, manake ni kama vile mwanajeshi upo vitani au ni kama vile mcheza mpira yupo uwanjani. Unapambana. Yaani chukulia haya ni kama mapambano, kwa sababu washindani wako wewe kama retail trader ni mabenki, hedge funds na makampuni makubwa ambayo yana trade kiasi kikubwa cha hela. Kwa hiyo ushindani always upo, competition ipo pale kwenye market. Kwa hiyo katika competition ya kwenye trading ukitaka kufanikiwa, usiwe na haraka ya kutaka kushambulia, kwa sababu huna muscles za kushambulia, hauna mtaji au capital itakayokurahisishia wewe kushambulia soko na kutoka na faida, hauna. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe ni ku play defensive. Unaona, unatakiwa wewe uwaze kuhusu kulinda mtaji au kiasi chako ambacho upo nacho, ni kujilinda usifungwe. Unalinda goli lako usipate madhara, unalinda mtaji wako usichome account, usipoteze hela. Unaona, kwa hiyo unakuwa defensive minded trader, manake risk management unakuwa una apply risk management ambayo itakusaidia wewe kulinda mtaji wako. Unaona, usijali kabisa kuhusiana na profit, kuhusiana na kushambulia. Yaani usijali, wewe unachotakiwa ni kuwaza kuhusiana na kulinda capital. Unaona, ndio maana mara nyingi waga nasema kwamba unapokuwa una trade, unaona, kazi yako kubwa wewe ni kulinda capital. Mtaji wako wewe unatakiwa uchukulie kama package ambayo wewe unakuwa kama bodyguard, upo responsible kwa ajili ya kulinda mtaji wako usipotee.
Kama ambavyo bodyguard anakuwa analinda package au anamlinda bosi wake asipate madhara. Kwa hiyo ukiwa na hiyo mindset kwamba mimi na defense, naingia kwenye trade ku defense, ukiwa una defense, best loser wins. Umeona? Yaani siri ndio ipo hapo. Ukiwa una defense, maana yake uta defense, utakuwa hupati hasara zitakazo kuumiza au zitakazo kuchoma account. Lakini the moment utakapokuja bei itakapokuja kwenda kwenye wakati wako, maana yake utatengeneza profit kubwa. Unaona? Lakini sio tu unakuwa na hiyo mindset, maana yake hapo tayari unakuwa na strategy ambayo unaiamini na unaifuata. Unaona? Hizi ni sheria, rules ambazo unakuwa unazo, sheria. Kila ukiwa unaenda kwenye masoko zinakuwa zipo mbele kama tai. Unajua kabisa kwamba kazi yangu naenda kulinda mtaji, naenda kulinda package yangu kwenye masoko. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa au sheria namba moja ambayo unatakiwa uwe nayo ukitaka kupata mafanikio kwa muda mrefu kwenye biashara ya forex trading ni kwamba kuwa na mindset ambayo ni ya kujilinda zaidi kuliko kushambulia. Hiyo ndo siri. Sheria namba 2 ambayo unatakiwa uwe nayo kama ukitaka kupata mafanikio kwa muda mrefu kwenye hii biashara ya kutrade ni kwamba kila siku nenda sokoni, lakini kama hakuna setup basi hakuna trade. Unaona? Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba nenda kafanya analysis kila siku, kwa sababu masoko yanakuwa open Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwa hiyo upo huru kufanya analysis, kuangalia chart muda wowote ule. Kwa hiyo fanya analysis, lakini kama hakuna setup, kama hamna setup manake hakuna trade. Unaona? Sio kila siku ni siku ya kutrade. Sio kila siku ni siku ya kutrade. Kuna siku zingine utakuta hakuna kabisa setup. Unaona? Kama hakuna setup manake unafunga chart zako unaenda kufanya mambo mengine. Unaona? Kwa sababu usitake kulazimisha. Unajua ukiwa hakuna setup alafu ukao umekaa unaangalia chart, unaangalia screen muda wote, hiyo inapelekeaga kwamba unaingia kwenye trade ambazo zinakuwa ni stupid trade. Unaona? Kwa sababu unakuwa umelazimisha, setup haipo, lakini wewe umekuwa unaangalia chart muda wote, unaangalia chart muda wote mpaka inakupelekea sasa unaingia kwenye setup ambazo zinakuwa hazijakamilika au hazipo sawa sawa. Unaona? Kwa hiyo unatakiwa uelewe kwamba sio kila siku ni siku ya kutrade. Umeona? Sio kila siku ni siku nzuri ya kutrade. Kuna siku zingine inatokeaga hakuna setup katika pair zako zote ambazo unakuwa wewe unazifanyia kazi. Unaona? Kwa sababu huwezi kuwa una trade pair zote, lazima utakuwa umechagua specific pair fulani. Umeona? Kwa hiyo kuna siku itatokea katika pair zako ambazo wewe unazitrade hakuna setup, no setup at all. Unaona? Kwa hiyo ikitokea namna hiyo, manake funga chati, zima screen, nenda kafanya mambo mengine. Unatakiwa pia urefresh mind ili uwe na mawazo mazuri unapokuwa unarudi kwenye biashara. Kwa hiyo sheria namba 2 ambayo unatakiwa uwe nayo ukitaka kupata mafanikio kwa muda mrefu kwenye hii biashara ya kutrade ni kwamba nenda sokoni every day, lakini kama hakuna setup basi hakuna trade. Sheria ya tatu ni kwamba ukishaingia kwenye trade, ukishakuwa umeingia kwenye position, acha kuzifikiria. Maanake ni kwamba kama umeshafanya analysis, umeiona setup vizuri na umeingia kwenye entry sahihi, umeona? Na umehakikisha labda umeshapeleka stop loss kwenye break even, unaweza hata ukazima screen ukaenda kufanya mambo mengine. Unaona? Maanake ni kwamba ukishakuwa umeingia, yani acha kuzifuatilia position, acha kuzifuatilia position kwa sababu ukizifuatilia position itakuletea emotion. Unaona? Itakuletea emotion, unaweza ukaenda ukaamua kwenda kuzicancel au ukafanya namna gani. Kikubwa unachotakiwa wewe ni kuhakikisha risk management. Ukishakuwa tayari umesha set take profit, stop loss pale, basi achana nazo. Yaani usizifikirie, kwa sababu ukizifikiria unajipa mzigo wewe mwenyewe, mzigo mzito wa kuubeba. Achana nazo. Kaa baada ya muda unakuwa unajiwekea vipindi fulani. Baada ya kipindi fulani unakuja kuangalia trade imefikia wapi. Lakini ukiwa umekaa muda wote unaiangalia trade imeenda hiyo, imeshuka kidogo, bearish, bullish, ukiwa unaifuatilia namna hiyo utakuwa una trade kwa emotion sana, kwa sababu huwezi kuziepuka emotion. Kikubwa ni kwamba fanya analysis vizuri. Ukishakuwa umeingia kwenye trade ukaona kabisa hapa nipo sahihi, mimi kama, kwa sababu hizi ni sheria zangu mimi huaga nazitumia. Mimi ninachokifanyaga huaga nasubiri mpaka bei iende upande wangu, kisha kuwa nimehakikisha kwamba stop loss nimeileta break even, manake hata nikitolewa najua kwamba sipati hasara wala sipati faida, basi huaga nazima screen na naondoka naenda kufanya shughuli zingine. Unaona, kwa sababu huwezi kutrade masaa 24 upo tu kwenye screen, no.
Hapo utapata tatizo lingine ambalo linaitwa overtrade. Lakini kikubwa wewe ni kuhakikisha kwamba umeingia kwenye entry sahihi, umefanya analysis na umeingia kwenye entry ambazo ni sahihi, na unafanya monitoring kidogo ya kuhakikisha kwamba bei kama inakuja upande wako basi unaweka stop loss kwenye entry pale au break even, ili uwe salama hata kama bei ikienda tofauti na wewe. Baada ya hapo unafanya mambo mengine, unaona. Lakini usiwe mtu ambaye, usiwe trader yule ambaye anakuwa muda wote anaangalia screen, muda wote anaangalia bar, anaangalia position zake. No, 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 no. Usitrade kwa namna hiyo. Ukitrade namna hiyo utashindwa kuziepuka emotion. Lazima tupate emotion, kwa sababu kuna muda utaona kuna emotion candle, kuna candle ambazo zinaleta emotion kweli kweli. Market maker huwaga wanazitumia sana kuleta fear au greed kwenye masoko. Unaweza ukaona candle ikaenda tofauti na wewe, kumbe tu ina manipulate, unaona. So ukishaona candle moja inaenda tofauti na wewe, unaweza ukajikuta unatoka kwenye position, kumbe ni manipulation, alafu bei inaendelea kwenda upande wako, unaona. Na ni mara nyingi huwaga inawatokea watu wengi sana, unakuta mtu akishatoka tu kwenye position alafu bei ndio inaenda upande wake, mtu anaanza kujuta. Hiyo ni nini? Kwa sababu una trade na emotion. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa, jitahidi kuziweka emotion pembeni. Lakini ili uziweke emotion pembeni ni lazima kwanza ujitahidi kutoangalia screen kwa muda mrefu. Position zako ukiwa unaziangalia kwa muda mrefu, maana yake emotion lazima zitakuja tu. Kwa hiyo kitu kikubwa ni hicho. Sheria namba 3 ni hii kwamba jitahidi ukishakuwa umeingia kwenye position, ukishakuwa umeweka order zako, basi monitor kidogo. Ukishakuwa umehakikisha kwamba stop loss to break even, achana na fanya mambo mengine. Naam, sheria namba 4 ambayo unatakiwa kuifahamu ni kwamba kuwa makini zaidi baada ya kushinda. Yaani takwimu zinasema kwamba watu wengi au traders wengi wamepoteza baada ya kushinda. Yaani baada ya kuwin, ile trade ambayo umewin ile ikakupa furaha, ukaona umepata labda pips 100, 200. Baada ya hapo unatakiwa uwe makini zaidi. Ndio hii sheria inavyosema, unatakiwa uwe makini zaidi baada ya kushinda. Kwa sababu mara nyingi watu wengi, traders wengi, baada ya kushinda waga wanapoteza concentration. Yaani baada ya kushinda pale sasa anapoteza concentration. Trade inayofuata anakuwa hazingatii vitu vya muhimu kama risk management, risk to reward, kuangalia setup, kuangalia formation ya setup ikae vizuri, kutafuta confluence ili apate confluence uhakika zaidi. Yaani hivyo vitu vyote vinakuwa havipo kwa sababu trade unakuwa umewini waga inaleta furaha, na kama unavyojua furaha waga inaleta wenge. Pata furaha, ukipata wenge, trade inayofuata unakuwa haupo makini kuimanage vizuri, unaona, inapelekea unakuta mtu anaingia, anaongeza lot size, labda anaweka lot size kubwa zaidi kwa sababu anaona, mbona hii iliyopita nimewin na hii na win. Unaona, kama alitumia lot size ya 0.01, unakuta trade inayofuata anatumia lot size labda ya 0.1, au wengine wanaendaga kabisa wanajilipua lot size ya 1. Hiyo inasababishwa na tunasema kwamba baada ya kushinda, unaona, baada ya kushinda, of course jinsi tulivyoumbwa nafsi zetu, baada ya ushindi waga tunajisikia furaha na amani, na hiyo inapelekea sasa tunasahau vile vitu vya msingi ambavyo tunatakiwa tuvizingatie. Na mara nyingi sana hata mimi huwaga inanitokea baada ya kushinda, unakuta mara nyingi sana huwaga na tatizo la kuongeza lot size. Hii ni sheria namba 4 ambayo inakusisitiza wewe kama trader kwamba kuwa makini sana baada ya kushinda, kwa sababu trader wengi huwaga wanapoteza concentration baada ya trade ambayo inakuwa imewin kuwa imetokea. So be careful ili usije ukadondoka kwenye mitego ambayo traders wengi huwaga wanadondoka. Make sure unakuwa makini kama ambavyo ulikuwa makini kwenye trade yako ambayo imewini, basi na trade inayofuata na inayofuata tena na inayofuata unakuwa makini siku zote. Remember kwamba be a defensive minded trader. Ukishakuwa tu tayari una sheria namba 1 kwamba na defense, manake kudefense ni kulinda. Kwa hiyo utakuwa makini katika kila trade, utakuwa makini kuhakikisha kwamba unaidefend trade kama package, kama ambavyo bodyguard ana defend package yake. Unatakiwa uwe makini sana baada ya kushinda, kwa sababu baada ya kushinda ndo watu wengi waga tunapoteza concentration. Naam, sheria namba 5 ambayo unatakiwa uwe nayo wewe kama forex trader ni kwamba jifunze kuchagua setup yenye thamani au setup ambayo itakupa good risk to reward ratio. Umeona, risk to reward ratio ni kwamba upo willing kupoteza kiasi gani kama bei ikienda upande ambao sio wako, na upo willing kutengeneza kiasi gani kama bei ikienda upande wako. Sasa hichi kitu ni kwamba sio wewe unachagua, ni setup ndio itakuonyesha. Ni setup jinsi ilivyokaa ndio itakuambia, kwa sababu obvious tunajua kwamba maeneo ya kuchukua faida ni pale labda kwenye previous support au resistance levels au kwenye rejection, multiple rejection na stuff kama za namna hiyo. Unahakikisha kwamba Risk to reward, obvious waga tunasema kwamba risk to reward lazima iwe ni 1:2 au 1:3 ama 1:4, kwa maana ya kwamba nipo willing kupoteza moja kama bei ikienda upande ambao sio wangu, lakini nipo willing kutengeneza mbili kama bei ikienda upande wangu. Hiyo ni 1:2. Lakini 1:3 ni kwamba nipo willing kupoteza moja kama bei ikienda upande ambao sio wangu, lakini nipo willing kutengeneza tatu kama bei ikienda upande wangu. Hivyo hivyo na kuendelea. Lakini usi avoid hizi setup ambazo ni 1:1, kwamba nipo willing kutengeneza moja kama bei ikienda upande wangu na nipo willing kupoteza moja kama bei ikienda upande ambao sio wangu. Hizi ndo setup ambazo obvious zipo mara nyingi sana zinatokea, zinakuwepo muda wote. Kwa hiyo ili uwe trader ambaye unapata mafanikio kwa muda mrefu, unatakiwa kuwa mchaguzi, uwe unachagua. Umeona, unachagua setup ambayo ni kama ambavyo simba anachaguaga mnyama aliyenona katika kundi fulani la wanyama. Unatakiwa na wewe uchague setup nzuri. Na setup nzuri tunaiangalia in terms of risk to reward ratio. Umeona, hiyo setup namna jinsi ilivyokaa inakuonyesha kwamba utariski kiasi gani ili utengeneze kiasi gani. Usiingie kwenye setup ambazo ni 1:1. 1:1 hizi ni setup ambazo common sana ambazo unatakiwa uzi avoid. Umeona, ili uweze kufanikiwa maana yake unatakiwa kuwa na uchaguzi, huo unachagua setup na unachagua setup ambayo inakuonyesha kabisa kwamba kuna nafasi au kuna probability ya wewe kutengeneza kiasi kikubwa kuliko kupoteza kama bei ikienda upande wako na kama bei ikienda upande ambao sio wako. Kwa hiyo unatakiwa uwe mchaguzi kweli kweli kwenye trading, lazima uwe unachagua. Kuna setup nyingine inaweza ikakaa kabisa ikawa ipo nzuri, lakini ukiangalia unaona risk to reward ratio ni 1:1, hiyo haina thamani kuitrade. Unaona, tuna trade setup ambazo zina thamani, na tunaposema setup yenye thamani maana yake ni kwamba setup ambayo inakuwa imekaa katika namna ambayo inakuonyesha kabisa kwamba kama bei ikienda upande wako utatengeneza zaidi, kama bei ikienda upande ambao sio wako utapoteza kiasi fulani, kulingana na wewe mwenyewe stop loss yako umetaka kuiweka sehemu gani. Lazima uwe unachagua setup nzuri, setup ambayo inakuonyesha kwamba utapata faida zaidi kama ukiingia. So sheria namba 6 ni kwamba jua jinsi ya kutoka kwenye market, kwa sababu siku zote kuingia ni rahisi kuliko kutoka. Kwa hiyo make sure unakuwa una plani ya kuexit kwenye market. Lazima uwe na plan. Umeona? Some traders waga wanatumia hizi previous support and resistance, wengine waga wanaangalia kwenye pivot points, wengine waga wanaangalia multiple rejections, swing points, wengine wanaangaliaga some indicators. Lazima uwe na plan fulani ambayo inakuonyesha jinsi ya kutoka kwenye market. Lazima uwe nayo, lazima. Unaona? Na plani ya kutoka kwenye market, kwa sababu kuingia ni rahisi. Yaani ku place trade, kuingia kwenye entry ni rahisi sana. Ukishaona tu setup unaingia, lakini kutoka waga ni kazi, kwa sababu huwa kuna doubt. Unapata doubt wewe mwenyewe kwenye mind yako kwamba da, hapa naweza nikatoka, lakini bei inaweza kaendelea kwenda upande wangu. Lakini da, nisipotoka hii bei inaweza ikanikataa. Kwa hiyo siku zote kunakuwa kuna doubt, unakuwa unajidoubt wewe mwenyewe. Kwa hiyo ili usiwe na doubt, lazima uwe na strategy ya kuexit. Lazima uwe na mpango kazi kwamba nitatokaje. Kama nimeingia kwenye entry fulani natokaje? Kwa hiyo lazima uwe umesha plan trade yako kabla hujaingia kwenye trade. Ndio ile tunasema kwamba risk to reward. Lazima uwe umeplan kwamba hapa stop loss hapa nitapoteza kiasi fulani, lakini take profit hapa nitatengeneza kiasi fulani kama bei ikienda upande wangu. Sasa hiyo sehemu ambayo unaweka take profit huwa kuna sababu. Lazima kuwe na sababu ambazo zitakupelekea wewe uweke take profit sehemu fulani. Huwezi tu kuweka sehemu fulani take profit. Kwa nini unahisi bei itafika hiyo sehemu? Umeona? Ndio maana tunasema kwamba hapo kuna hizo pivot points, kuna hizo swing points au previous support and resistance level, maeneo ya demand au supply levels. Hayo yote ndio maeneo ambayo tunakuwa tunaangalia ni kama maeneo ambayo tutachukua faida endapo kama price tukishakuwa tumeingia kwenye entry na bei ikawa imeenda upande wetu. Kwa hiyo lazima uwe na plani ambayo itakuwezesha wewe kutoka kwenye trade kama bei ikienda upande wako. Sheria namba 7, usi overtrade. Don't overtrade. Usi overtrade. Yaani hiyo ni sheria namba 7 ambayo ni muhimu sana ukaizingatia, kwa sababu ni sheria ambayo watu wengi sana wanaikiuka almost kila siku wanavyokuwa wana trade. Watu wengi wana overtrade. Umeona? Watu wengi sana wana overtrade, lakini kimsingi unatakiwa uwe na, kwa sababu hakuna kiasi na soko haliwezi kukwambia kwamba inatosha. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe ndio unatakiwa ujiguide, ujitengenezee utaratibu. Yaani kikubwa ni wewe mwenyewe. Haijalishi uta trade trading ngapi, lakini lazima uwe una utaratibu fulani kwamba kwa siku mimi na trade kadhaa zisizidi. Umeona, unajua kuna madhara Katika kila kitu almost kuna madhara endapo ukizidisha kiasi. Jambo lolote lile ukizidisha kiasi ni madhara. Hata chakula ukizidisha kiasi ni tatizo. Kwa hiyo kwenye trading ukizidisha trade ni tatizo kubwa sana, kwa sababu kwenye trading tunazungumzia kuriski, tuna riski pesa ili tutengeneze pesa. Unaona? Kwa hiyo katika biashara ya namna hii ambayo ni lazima uriski kiasi fulani ili utengeneze kiasi fulani, ni muhimu ukawa na kiasi, ukajua kwamba ni wakati gani kwamba itakuwa inatosha, ni wakati gani kwamba itakuwa enough. Umeona? Lazima uwe na limit. Umeona? Usipokuwa na limit ndio ile unakuta leo una trade 20, kesho trade 100, kesho kutwa trade 1000. Unakuwa huna mpango kazi, yani unakuwa una trade tu, una trade kwa sababu una trade. Na mara nyingi hiyo ni kwa sababu mtu unakuwa unatafuta faida badala ya kutrade strategy. Unajua kuna utofauti kati ya kutrade kutafuta faida na kutrade strategy. Unaona? Kimsingi unatakiwa utrade kama una trade strategy na sio kutafuta faida. Umeona? Ili uavoid ili tatizo la kuovertrade. Ukiwa unaikimbiza faida lazima tu uta overtrade, kwa sababu assume mwenyewe kama hujapata faida mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, lazima utaendelea kwa sababu lengo lako unaitafuta faida. Lakini ukiwa una trade strategy, maana yake ni kwamba unakuwa una mpango kazi kwamba mimi na trade strategy yangu mara tatu, mwisho ikikataa basi itakuwa enough mpaka tena session nyingine au siku nyingine. Unakuwa una kiasi, una limit. Umeona? Sasa siwezi kuambia mimi kwamba ishia trade kadhaa, trade kadhaa, no, hiyo ni wewe, hiyo inatokana na personality yako wewe mwenyewe, utachagua wewe mwenyewe kutokana na style yako ya kutrade. Umeona? Kama wewe ni swing trader, day trader, position trader, whatever, utajua wewe unajipangilia katika mpango kazi wa kuamua kwamba una trade ngapi kwa siku au kwa wiki au kwa mwezi, ili uweze kuitimiza hii sheria ya kutozidisha trade. Kwa hiyo kitu cha msingi ni hicho kwamba don't overtrade. Sheria ya 8 ni kuifahamu strategy yako vizuri. Strategy yoyote ile ambayo wewe unaitumia, hasa hasa hizi technical strategies, kwa sababu traders wengi tunatumia technical strategies, na technical strategies zipo nyingi mno. Unaona, zipo nyingi sana. Kuna traders wengine wanatumia demand and supply, traders wengine wanatumia support and resistance, traders wengine wanatumia BTMM, traders wengine wanatumia market maker strategies, na traders wengine wanatumia liquidity strategies. Zipo nyingi sana, hizi ni baadhi tu, lakini zipo strategies nyingi sana, hasa hasa technical strategies. Sasa katika strategy yoyote ambayo wewe utaamua kuitumia, make sure unaifahamu vizuri, make sure unaistudy na kuielewa. Manake kwa kifupi, yani make sure una specialize kwenye strategy fulani. Unaona? Yani kama ambavyo unaonaga watu, unakuta mtu ni daktari lakini amespecialize kwenye mambo kitengo cha mifupa, au daktari amespecialize kwenye kitengo cha macho, au daktari amespecialize kwenye kitengo cha damu. Hivyo hivyo na wewe unatakiwa specialize kwenye strategy fulani. Yani lazima katika strategy zote hizi ambazo zipo nyingi sana, hizi technical strategy, lazima kuna strategy mojawapo yani iwe piga ua garagaza, unaifahamu kindaki ndaki, mwanzo mwisho, unaielewa, unajua kila kitu kuhusiana na hiyo strategy. Lakini hiyo isikusaulishe kwamba hizi strategy zote zina win some of the time, lakini pia zina lose some of the time. Umeona? Lakini hiyo pia isikuondolee ukweli kwamba lazima uspecialize kwenye strategy fulani, huwe unaielewa, unaijua mwanzo mwisho, na unajua jinsi ya kuitrade. Unaona, unaweza ukachagua wewe mwenyewe kwa sababu strategy zipo nyingi. Unaona, kuna some traders unakuta wako vizuri sana kwenye market maker strategies, some traders unakuta wako vizuri sana kwenye liquidity strategies. Vivyo hivyo na wewe utatakiwa uchague uspecialize kwenye strategy mojawapo katika hizi technical strategies. Umeona, hiyo itakusaidia sana wewe kuweza kupata, tunasema edge, kuweza kupata edge yako ya kuingia na kutoka kwenye market. Sheria ya 9 ambayo unatakiwa kuwa nayo wewe kama trader ambaye unatafuta kufanikiwa kwenye masoko haya ya currencies au stock ni kwamba make sure unakuwa na bulletproof muda wowote ule unapokuwa unaenda kwenye masoko haya ya kimataifa. Umeona? Na maana gani ninavyosema unakuwa na bulletproof? Bulletproof ni kitu ambacho kinakusaidia wewe au kinakukinga au kukulinda dhidi ya mashambulizi ya adui. Unaona? Sasa bulletproof kwenye trading ni risk management. Unaona? Muda wote unapokuwa una trade, unapokuwa unaingia kwenye entry zako, make sure unavaa bulletproof, kwa sababu anything can happen. Kama ninavyokuambia muda wote kwamba unavyoingia kwenye market ni kama unaingia vitani. Unaona? Na washindani wako wewe ni mabenki, hedge funds pamoja na makampuni makubwa yanayojihusisha na trading, na pamoja na broker wako mwenyewe ni Mshindani wako vile vile, unaona. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kuhakikisha kwamba unavaa bulletproof ili uwe salama wakati wa mashambulizi, kwa sababu ni wazi kwamba utashambuliwa tu, unaona. Kwa hiyo bulletproof ni nini? Bulletproof ni risk management. Make sure una apply stop loss vizuri, take profit vizuri. Ni bora ukasahau take profit kwa muono wangu mimi, lakini stop loss ni kitu cha msingi sana. Hata kama ukipata confluence ukawa na uhakika kwamba hapa bei itaenda upande wangu, make sure una apply risk management, kwa sababu risk management ndo ufunguo utakao kupeleka wewe kwenye mafanikio ya trading. Usije hata siku moja ukaisahau stop loss, usije hata siku moja ukawa na overconfidence ukaona kwamba hapa bei lazima itaenda upande wangu tu, siweki stop loss. Vita ni vita, na kwenye vita muda wowote huwezi jua mashambulizi yatatokea wapi. Na kwenye vita hii ya kutrade, sisi kama retail trader maadui zetu ni wengi sana. Kama ninavyokuambia, mabenki ni maadui, broker mwenyewe ni adui, hedge funds ni adui, na makampuni mengine yanayojihusisha na trading. Yote ni maadui kwa sababu wote wanatafuta faida, na wanaipata wapi faida? Wanaipata kutoka kwa retail trader. Kwa hiyo bulletproof ni kitu cha muhimu sana unapoenda vitani. Risk management ni ufunguo unapoenda kwenye masoko ya kimataifa. Sheria ya mwisho kabisa ni kwamba chagua kitu cha kutrade. Lazima uwe specific. Kama una trade currencies lazima uwe na pair kadhaa, sio pair zote. Hauwezi kutrade pair zote kwa sababu pair zipo nyingi sana. Kwa hiyo kama una trade forex kwa maana ya currencies hizi, lazima uwe uchague kwamba ni pair gani ambazo utakazozitrade. Kwa mfano kwa mimi kama mimi personal, kwenye currency waga na trade pair ambazo ni Euro USD, USD JPY na GBP USD. Hizo pair tatu basi ndio huwa nazitrade kwenye currency. Unaona? Lakini lazima uwe na uchaguzi pia kama una trade labda hizi index, kwa sababu pia na zenyewe index zipo nyingi mno. Kuna sijui US 30, US 100, S&P 500, zipo index nyingi sana, German 40, UK 100. Lazima uwe specific, uchague kwamba mimi na trade index gani. Unaona? Kwa hiyo mimi kama mimi kwa experience yangu mimi waga na trade US 30, UK 100 pamoja na S&P 500. Unaona hizo index tatu. Lakini pia kama wewe labda una trade stock, lazima uwe specific, uchague baadhi ya stock ambazo unazitrade. Una trade stock gani? Labda una trade Amazon, Tesla au una trade Google. Lazima uchague stock ambazo utakuwa una deal nazo. Umeona? Hiyo itakutengenezea wewe mazingira mazuri ya kuizoea hiyo currency au hiyo pair, ama kama ni stock kuizoea hiyo stock, kujua tabia zake. Kama hiyo ni index, kuijua hiyo index na kujua tabia zake, kwa sababu utakuwa una deal nayo hiyo tu kwa kipindi cha muda mrefu. Kwa hiyo itakurahisishia wewe kuweza kulikamata game kwa kipindi cha muda mfupi. Tofauti na ukiwa una deal na kila currency, kila pair unayo, kila pair wewe unaiangalia unataka uitrade, kila index unataka uitrade, hapo itakuwa kazi sana wewe kupata mafanikio. Utajikuta unapoteza muda mrefu sana. Kwa hiyo ili ufikie kwenye mafanikio, upate mafanikio yenyewe ambayo tunayatamka, ni kwamba lazima uwe na sheria hizi zote 10 uwe nazo. Yaani hizi sheria lazima uziweke mbele kama tai muda wote unavyokuwa una trade. Kabla hujaenda ku trade, lazima hizi sheria zote ambazo nimekuambia kuanzia mwanzo uwe nazo na uziweke mbele, kwa sababu zitakusaidia wewe kuweza kuliapproach soko katika kiprofessional zaidi. Umeona, hivi ndo namna ambavyo professional trader wanavyo approach soko. Kwa hiyo make sure unazirudia na kuzirudia hizi sheria. Kama unaweza kuziandika, unaziandika hata kwenye simu yako unakuwa unazo muda wote, unakuwa unazirudia ili zikae kichwani, ili muda wote unavyoenda kwenye masoko ujue kabisa wewe kama trader wajibu wako ni nini, na unatakiwa uwe na sheria gani, na unatakiwa uzifate na kuzitimiza hizo sheria kwa namna gani. Nadhani utakuwa umenielewa katika hii video. Nimekuelezea haya mambo 10 ambayo ni sheria. Kimsingi hizi ni sheria unatakiwa uzifuate ili uweze kupata mafanikio kwenye trading. Asante sana kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo hadi mwisho na kutakia mafanikio kwenye hii biashara ya trading. God bless your hustles.